Makubwa kwenye digital platform mbalimbali. Kwa mfano tu pale katika mtandao wa YouTube, audio ya Utu imetazamwa na watu zaidi ya milioni 2.3 ndani ya miezi mitatu. Lakini pia tukienda pale katika platform ya Boomplay, upande wa audio ngoma hii imesikilizwa na watu zaidi ya milioni 5.3. Lakini pia ngoma hiyo still bado inafanya makubwa kupitia platform ya Spotify, imeshasikilizwa na watu zaidi ya milioni 1.4. Lakini pia kwenye platform zinginezo kama Mkito, Mdundo na kwenye Shaza, Deezer na platform zinginezo, still ngoma hiyo inafanya makubwa sana. Lakini pia huko kitaani ngoma ya Utu still bado ni kama ngoma ya taifa hivi, kwa sababu imekuwa ikipigwa kila kona na wasanii ambao wanapatikana kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava kadhaa wamekiri na kuweka wazi kwamba ngoma hii ni ngoma kali sana. Kwa mfano msanii kama Ruby amewahi kukiri kupitia Insta story yake akiweka wazi kwamba anaikubali sana ngoma ya Utu. Msanii kama Wakazi ameweka wazi kwamba anaikubali ngoma ya Utu na ni ngoma yake pendwa, na kwa mwaka jana alitoa list ya ngoma ambazo yeye binafsi anazikubali na kuweka wazi kwamba ngoma ya Utu ndo ngoma yake namba 1 ambayo ameikubali sana kwa mwaka uliopita wa 2021. Lakini pia kuna msanii kama Loma ambaye kwa sasa anaishi kule nchini Marekani amewahi kukiri na kuweka wazi kwamba ngoma ya Utu ni pure music, mziki ambao ndani hauna matusi, lakini pia ni pure bongo flavor. So ni ngoma yake pendwa sana kutokea kwenye album ya Only One King. Lakini pia siku ya juzi msanii Harmonize ambaye ni boss na mkurugenzi kutokea lebo ya Kings Not King Konde Music Worldwide alikiri na kuweka wazi ya kwamba ngoma ya Utu ni ngoma ambayo kwake ni ngoma bora sana na ni ngoma ambayo anaikubali kutokea kwenye album ya Only One King. Lakini pia siku ya juzi akiwa na mpenzi wake Brianna kutokea pale nchini Australia wakiwa kwenye yachi baharini, of course wakilabata, alitangaza official kwamba mtu ambaye yupo karibu na msanii Alikiba amwambia kwamba angetamani siku ya engagement ya mahusiano yake na mwanamke wake Brianna, angetamani msanii Alikiba aiperform ngoma ya Utu kama ngoma yake pendwa ambayo anatamani siku ambapo anamfanyia engagement angetamani Alikiba perform. So unaweza kuona ambavyo wasanii wenzake of course wametokea kuikubali ngoma hii na kukiri ya kwamba ni miongoni mwa ngoma kali sana ambayo kwao binafsi wanahisi inastahili kupewa heshima. Lakini pia good news kwa mashabiki wa Alikiba, miongoni mwa stori ambazo binafsi nimepenyezewa sana na watu wa karibu sana ambao wanapatikana huko kwenye record label ya WCB. Unaambia kati ya list ya ngoma ambazo msanii Diamond Platnumz anazikubali na amekuwa akisikiliza mara kwa mara ni pamoja na ngoma ya Utu ya Alikiba. So Diamond Platnumz anaikubali ngoma ya Utu ya Alikiba. Katika list ya ngoma ambazo Diamond Platnumz amekuwa akisikiliza, ngoma ya Utu ni miongoni mwa ngoma hizo. So Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao wametokea kuikubali sana ngoma ya Utu ya Alikiba. Na siku ya leo kama nilivyokuambia, video ngoma hiyo imeachiwa official, inapatikana pale katika YouTube channel ya mtu mzima Alikiba. Lakini pia ngoma hiyo mpaka muda huu ninavyokuambia, ikiwa ni video, ipo namba 4 on trend kwenye trending tab nchini Tanzania, ikiwa imeshapata watazamaji zaidi ya milioni, not milioni, zaidi ya 300,000 katika mtandao wa YouTube. Lakini pia kwa sababu ni ngoma mpya ambayo ina masaa kadhaa tu, hata siku moja haijafika, still bado naamini huenda ikapanda mpaka nafasi za juu, kwa sababu ni ngoma mpya na watu wamekuwa wakiingia kuitazama kwa kasi. Na kitu ambacho kili happen siku ya leo mara tu baada ya hii video kupandishwa katika YouTube channel ya mtu mzima Official Alikiba, ilijitokeza tatizo la kuganda kwa views, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi sana kuona likes za video ni nyingi, lakini pia views ni wachache. So watu wakaanza kuhisi ya kwamba huenda watu wanaichezea account ya YouTube ya mtu mzima Official Alikiba, kitu ambacho kilikuwa so kweli. Design fulani kama watu walikuwa wakiingia kwa kasi sana kwenda kuitazama hiyo video, na ndio maana views waliganda, na baadaye views wakaanza kuongezeka taratibu taratibu, na mpaka muda huu ninavyokuambia ngoma hiyo, video ngoma hiyo ipo namba 4, na naamini kabisa itapanda mpaka nafasi za juu, lakini pia namba ikiwa imeshafikisha views zaidi ya 300,000 ndani ya masaa kama 8 hivi. So unaweza ukaona sio ambavyo speed ya ngoma hiyo, naamini ndani ya masaa kama 16 hivi kuelekea 20 huko huenda video ngoma hii ikagonga hata views milioni 1 pale katika mtandao wa YouTube, ukizingatia Alikiba ni msanii ambaye ana nguvu sana, ni miongoni mwa wasanii ambao wana namba ndogo sana za subscribers katika mtandao wa YouTube, lakini still bado akiweka video zao zimekuwa ni video ambazo zina nguvu ile kinoma noma na zimekuwa zikifanya makubwa sana. Utakumbuka tu Alikiba ndo alikuwa msanii wa kwanza kibongobongo kupiga views milioni 1 ndani ya masaa 34, ukizingatia ilikuwa haijawahi kutokea hapa nchini Tanzania. Na baadaye ndo wasanii kama Diamond Platnumz akaanza kufanya makubwa, Rayvanny, Harmonize wakaanza kufanya makubwa kupitia digital platform ya YouTube. So tukae mkao kula kusubiria hii video tuangalia kwamba itafanya makubwa kiasi gani. Lakini pia story positive ni kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa washikaji ambao wamekuwa wakisikiliza sana hii ngoma ya Utu, na sio tu Diamond. Harmonize ni miongoni mwa watu ambao wamekiri mbele ya mashabiki na kusema kwamba ngoma hiyo ni kali. Lakini pia Ruby Wakazi, Roma Mkatoliki na wadau wengine kadha wa kadha wamekuwa wakikiri na kuweka wazi kwamba ngoma ya Utu ni miongoni mwa ngoma kubwa na pendwa sana ambao wao wametoka kuikubali ile kindakindaki. Wanatazama gani kuhusu Diamond Platnumz kuisikiliza ngoma ya Utu kama ngoma yake pendwa? Dondosha maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Majina yangu naitwa Chris Official underscore TZ. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network kwa jina moja tu, yani Chris Official, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina moja tu, yani Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.